Tumia nafasi hii kuagiza mawakili wetu, mwanasheria mkuu wa chama na mawakili wengine wote, aandae timu maalum za kuendelea kupambana kuhakikisha viongozi wetu hao wanaachiliwa immediately, wanarudi kwenye shughuli zao. Wanachama wetu nchi nzima, hakikisheni mnaonana na familia hizo za watu ambao ndugu zao wamekamatwa, tuwasaidie familia zao zisilale njaa kwa sababu watu wao hawapo. Kile kama tutakula makande, tutakula makande wote. An injury to one of us is an injury to all of us. Maumivu ya mmoja wetu ni maumivu ya wanachadema wote. Kesi ya hawa viongozi sio kesi ya wale viongozi tu, ni kesi zetu sote wanachadema tulioko nje. Tunahitaji kuwa na mshikamano zaidi kipindi hiki, testing time, lakini nyakati nzuri ambazo wazungu wanasema when the going get tough, the tough get going. Mwendo unapokuwa mgumu, wale wagumu ndio wanasonga mbele, na ni kipindi hiki ambacho wanachadema tutapimwa na tutaona ni kwa kiasi gani tunaamini yale tunayoyapigania, tunaamini kiasi gani katika kubadilisha nchi, tunaamini kiasi gani katika kuleta mabadiliko ambao watu wengine hawataumizwa kama tunavyoumizwa, ili watu wengine watakao kuja kuishi baada yetu waseme wazee wetu waliishi wakatuondolea adha, wakaumia ili sisi tuishi vizuri. Wakumbuke makaburi yetu, wakumbuke majina yetu, kwamba hawa walitoa damu zao na miili yao ili leo sisi tuendeshe gari bila hofu. Nyie ambao kama ni waandishi wa habari kweli, andikeni vitu ambavyo vina msingi na nchi hii. Usilete propaganda. Badala ya kuandika mambo ya msingi, mnaandika mambo ya kitoto. Ninawasihi wazee wa nchi hii wajitokeze. Huu ni wakati wa kusimama na kuhesabiwa. Wana taaluma, vyama vya wafanyakazi. Ndio maana siku moja nilisema speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia. Wewe unaenda Shinyanga, gari lako linaelekea Mwanza mjini, na wewe unaongeza mwendo, unazidi kupotea tu. Kwa kwenye mtu mwenye akili unapunguza mwendo, unageuza, unaenda njia sahihi. Katika mazingira hayo tunaomba, ndio maana tumesema tutaandikia Amnesty International, tutaandikia Human Rights wa UN Commission, tutaandikia kila mtu, na sio kwamba tunaandika lini ili na kujibu na yule ambaye tumesha draft barua zitakuwa mtaani kuanzia jana. Tuna chama ambacho ni very active, tuna system ambayo inafanya kazi vizuri sana kwenye chama chetu. Kwa barua nyingi zimeisha kuwa drafted, kuanzia Jumatatu zitakuwa kwenye ofisi zinazohusika. Kwa tunaomba TLS kupitia section 4, wanajua kazi ya TLS ni kulinda watu wanaoonewa hivi. Legal and Human Rights Center watusaidie, Human Rights Defenders, watu wote, mashirika ya kimataifa wasaidie kutuongezea nguvu, kutusaidia fedha za kuongezea mawakili ili mawakili hao wafanye kazi. Watanzania ambao kwa kweli wametuchangia. Leo nimeambiwa tukiwa hapa tulikuwa na milioni 218, haijawahi kutokea. Milioni 218 kwa shilingi 1000 moja, 2000 mbili. Kuna mtu amechanga shilingi 100, shilingi 200, milioni 218. Ukizigawa hata kwa shilingi 1000 moja unazungumzia maelfu ya watu. Ukigawa kwa shilingi 500 500 unazungumzia maelfu ya watu. Tumefikisha milioni 218. Ina maana kila siku iendayo kwa Mungu, Watanzania wanatuchangia zaidi ya milioni 15 na laki tano. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kuongeza nguvu kwa sababu tuko overstretched sasa. Tulikuwa tunachangia baraza kuu limeingizwa na hili jingine. Mawakili watahitaji kusafiri ili kuja kushughulikia. Kwa hiyo Masianene tutashirikiana na watu wengine wote kuhakikisha tunawapigania hawa mabwana, kwa sababu ukiwaacha bila kuwapigania unawakatisha tamaa, na wao watasema unaona sasa wamewaacheni. Wataiambia familia zao unaona hawa watu watakata tamaa, na sisi hatutakubali watu wetu wakate tamaa. Anania, kuhusu kuandika barua, tunaandika barua hizi na tunafanya hivyo ili dunia ijue, sio kafu tuna FIFA. Tutaandikia mashirika yote ya kimataifa kwamba kuna wanachama wetu 51 kwa mujibu wa serikali ya Samia wameshtakiwa kwa kesi za ugaidi. UN tusaidie kufanya validity yake na nini, Na watu wajue. Kwa sababu hili jambo likibaki humu kimya kimya linatuumiza sisi. Linatuumiza sisi. Wewe dada, ukiwa na mume wako ndani akachukua panga anataka kukukata humo ndani, eti useme nikitoka nje hapo kulia jirani wanisaidie ni aibu, utakuwa mwenda wazimu, atakuua. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukikimbia nje kwa majirani hapo kupiga kelele umetumia akili. Na ndicho tunachofanya si Chadema. Tuna majirani tusaidie. Ndio maana tutasema UN, tutasema Uingereza, tutasema kila Commonwealth, tutawaambia everybody, tutamwambia Umoja wa Ulaya, si nini, Marekani, everybody atajua kinachoendelea huko. Sawa sawa. Kwa tutaandika hizo barua bwana Anania. Tunu Herman anauliza kuhusu kuchelewesha kesi. Inapaswa imeisha. Mpaka sasa kesi imesikilizwa kwa mfano, walikata rufaa, imeenda mahakama ya rufani, mahakama ya rufani iko kimya. Wote tunajua mahakama ya rufani inavyofanya kazi. Lissu anazuiliwa kuonana na mawakili. Mmesikia juzi tulikuwa na kesi pale. Watu wengine wanaruhusiwa, yeye anapewa treatment tofauti. Watamwachia kama walivyomkamata. Na watamwachia tu. Hakuna sehemu watampeleka, na chochote kikimtokea kibaya tulishasema haitakubalika. Kama alivyoingia mzima, wanachadema na Watanzania wanataka atoke akiwa mzima hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Gaidi ni nani na ugaidi ni nini? Kwa sheria zetu ni mtu ambaye anataka kulazimisha jambo fulani litokee, iwe la kisiasa au itikadi ya dini au nini, kwa kutumia mabavu. Nyie ni mashahidi. Mwenyekiti wa mtaa wa Ibungiro, mwenyekiti pekee wa Chadema ambaye alishinda Mwanza nzima hii, analazimisha nini kisiasa apate huyo mtu? Abel Mwesa amekuwa kiongozi wa Chadema hii tangu mimi nasoma chuo kikuu Sauti mwaka 2006. Abel Mwesa amekuwa mwenyekiti wa mtaa. For God's sake, Abel Mwesa analazimisha nini apate? Kinachomfanya Abel Mwesa awe gaidi. Abel Mwesa, a very humble man from a very humble family, ni mtu anahangaika na maisha yake, anatamani abadilishe nchi hii, kwamba si tuna dhahabu, kuna dhahabu nyingine imefumuka hapo, wazungu wamepewa huo mgodi wa Sengerema, unaenda kuwa mgodi mkubwa kuliko yote Afrika. Anafikiri tukiwa na utawala mwingine labda hii dhahabu itanufaisha watoto wake wapate hata barabara ya lami hapa, au wapate maji, au wapate shule nzuri, au yeye akiugua atibiwe. Ndio Abel Mwesa anachotaka, na sheria zetu zinaruhusu hivyo tangu mwaka 1992. Anakuwaje gaidi Abel Mwesa? Ugaidi wake ni kuwa Chadema. Jackson Mnyawami, katibu wetu wa kanda, amekuwa kiongozi Iringa, wapi wapi, track record yake inajulikana. Anakuwaje gaidi kwenye nchi hii? Ni uonevu. Utamkamata Heche, ataibuka Heche mwingine. Utamweka Lissu ndani. Si walisema wanamweka Lissu ndani chama kitakufa? Kimekufa. Ndio kinakuwa cha moto zaidi. Wakimweka Heche atakuja Chagulani, atakuja Abadi, atakuja nani, yani huu moto umeshawaka. Hakuna namna ya kuuzima. Asanteni sana. Na la mwisho, Watanzania, endeleeni kuchangia Chadema kwa kasi zaidi. Baraza kuu letu la chama liko pale pale. Haya mambo yanayofanyika ni distraction ya kututoa kwenye reli. Let us focus. Katiba mpya, free Tundu Lissu. Baraza kuu la chama linakwenda kuamua mambo makubwa ya kihistoria kwenye nchi, na baada ya baraza kuu tutakuwa na msingi mpya kabisa tutakaotembea. Tutakuwa na msingi mpya kabisa tutakaotembea baada ya baraza kuu. Asanteni sana na Mungu awabariki.